Pasipo kuruhusu adui kunikosesha kwa Mungu. Na katika yale mambo tunayoangalia ni maeneo pia ambayo shetani anapiga vita ili kuhakikisha kwamba Mungu ajipatie utukufu kwa kupitia mimi na Mungu. Ya kwamba jambo analolifanya ni kuvunja uhusiano wangu mimi na Mungu. Kwa sababu anajua kwamba Mungu atakapokaa ndani yangu na ninapoishi hapa duniani kwa vyovyote vile, lazima Mungu atanitumia ili kujipatia utukufu. Sasa jambo ambalo analifanya ni kumtenga mwanadamu na Mungu, kama alivyofanya katika bustani ambayo hayamtukuzi Mungu. Ina maana shetani akamtoa katika nafasi ya yeye kuwa na Mungu pamoja hapa duniani. Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu akajitoa tena yeye akatuokoa mimi na wewe. Ina maana kwa kupitia msalaba, kwa neema ya wokovu ambayo tumeipata, Mungu amepata kuturejesha tena ile kwamba tukae pamoja na yeye tukiwa hapa duniani. Ina maana itakuwa inahakikisha kwamba Mungu anakuwa pamoja na mimi ni wapo hapa duniani. Mahali popote nitakapokuwa, katika jambo lote ambalo nalifanya, nihakikisha kwamba ninafanya nikiwa pamoja na Mungu. Maana anasema ya kwamba pasipo mimi hamwezi kufanya jambo lolote. Ina maana ili jambo